Tunapowasili katika kambi ya wakimbizi ya Wakungu iliyoko Nyahururu, tunakumbana naye Salome Wambui. Anaishi kwenye chumba hiki kimoja cha kuezekwa. Kila rasilimali hapa inashindaniwa, iwe maji na chakula. Lakini maisha yake Salome Wambui hayajakuwa hivi miaka yote. Migogoro ya kisiasa nchini ndiyo iliyomwacha katika hali hii, kwani alikuwa mwalimu katika shule moja iliyoko Burnt Forest kabla ya kupoteza mali aliyotolea jasho miaka mingi.
97 tukapigwa, 92 tulikuwa tumepigwa na kujenga nyumba ingine mpya tena. Sasa 05, 07 tena ikarudiwa ikawa the worst. Sasa hiyo ndio ilikuwa zaidi ya yote ile tumepata shida, kwa sababu ng'ombe tulikuwa na mang'ombe, mbuzi tulikuwa na mbuzi, kuku tulikuwa na mingi, lakini yote hakuna ile mtu alibeba.
Ni shujaa wa aina yake anayepambana na pandashuka zinazowakabili wanawake katika mataifa yasiyo na mazingira thabiti ya kisiasa yanayosababisha ghasia, kwani analea watoto 7 pamoja na mamake mzazi bila mme wala ajira.
Kama ni wazee wanakuja, tulikuja na hawa kambe, waliona ile mashida wa mama wanapata zaidi na watoto yao, walitoroka. Mwingine anakosa kazi, mwingine anapata. Hiyo 100 tunapata, ndio tunangojea sumvi, ndio tunafanya nini, hata ya kungojea shule hakuna.
Na sasa amebanwa na maisha kiasi cha nyota kupoteza mwanga. Alikuwa na ndoto maishani, lakini sasa ameachwa kwenye kiza kitupu, hajui aanzie wapi.
Wakati ingine tunapata maharagwe kidogo, tumahindi tunashamushia hawa hata bila sumvi hiyo tunalala. Au mtu anatafuta hiyo shilingi 10 ile unaenda fedhi huko kulemia, unakuja unasiaga unga kidogo, unapiga uji, uji hiyo ndio unakula naye ugali. Tunalalia mchanga ndio tunaifanya ati vitanda. Nyasi ndio tunatandika ati ni blanketi ndio watoto wasikie. Unajua mtoto akilala hajui kama iko shida au kama ikuwa blanket.
Na sasa Salome anahofia wanawe watarithi maisha ya umaskini kama yake na mamake mzazi, kwani anasema serikali haiwakumbuki maelfu ya wanawake na watoto walio katika hali kama yake. Damaris Kitavi, KTN Leo.